Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa United TV, hii ni United TV na ikiwa ni majira ya asubuhi kabisa siku ya leo nikiwa nimeweza kupata fursa na bahati ya kuweza kuzungukia katika uwanja wa EF3 Young Boys ambapo wachezaji wakiwa katika mazoezi ya asubuhi kuandaa kuhusiana na mechi zinazofuata, mazoezi hapa na pale, kuweka mwili pia vizuri. Lakini kabla mengine yote, nimepata fursa ya kuweza kupiga story na kiongozi mmojawapo katika uongozi wa timu ya Young Boys, lakini kabla mengine pia nimpe nafasi ya kuweza kujitambulisha ni nani katika timu ya Young Boys na anafahamika kwa majina gani. Karibu kiongozi, habari ya asubuhi.
Salama, mi niko freshi kabisa, niko poa, niko kamili gado.
Mmeamkaje?
Najulikana kwa majina Joseph Jerome Gustave. Mimi ni mwenyekiti makamu wa timu ya Young Boys ya.
Sasa mwenyekiti makamu, tunashukuru kwa sababu tumepata fursa ya kuweza kusikia mawili matatu, na kama we ni makamu basi ni mmoja kati ya viongozi wakubwa sana katika ligi iliyokwenda kuisha Yondo Itata. Ni mengi tumeweza kuyashuhudia ambayo kidogo yamewapa watu wakati mgumu kuweza kufikiria ni nini hasa kilichokuwa kinawasibu Young Boys kama Young Boys mpaka kushindwa kufika katika level ambazo watu walikuwa wakitarajia kwa kutokana na uwezo wenu wa uchezaji wa soka. Nini ilikuwa shida ikawafanya Young Boys mkaishia njiani mapema?
Mimi siwezi nikaseme shida iko wapi, maana sijaona shida yoyote ile. Kama ni ubora wa wachezaji tunao wazuri, timu yenyewe ni nzuri, maandalizi yalikuwa mazuri. Sema ligi huwa inaandaliwa na timu nyingi, lakini wawili ndo huwa wanafikaga kwenye level ya mwisho, alafu kwenye wawili wale umoja anachukua kile ambacho huwa kinasababisha sisi tuingie kwenye ligi. Sema mechi yetu iliyosababisha sisi tuache ligi, tulifika kwenye mikwaju ya penalty, na kwenye mikwaju ya penalty hakunaga ufundi, huwa inakuwaga ni bahati, na hisi bahati yetu siku ile ilikuwa ndo imeishia pale. Labda nijibu kwa hilo.
Labda hujaona, huenda labda kuna mapungufu kwa wachezaji wenu kwenye kupigaji wa pena, ndio maana ilisababisha wakajikuta wameloba step na kuingia katika kuingiza hasara timu kama timu na uongozi mzima.
Mapungufu yanaweza yakakuwepo kama gisa hayawezi yakakuwepo, maana wapo ulimwenguni ambao huwa tunawafahamu eti yule sijui nani Ronaldo huwa ashindwagi penalty, lakini mwisho wa siku anakuja kuangusha timu. Kwa hiyo naweza nikaseme hilo kuna upungufu kama gisa hakuwezi kukawa upungufu.
Okay. Tukitazama kwa mechi ile ya siku ile mkawa mmeingia katika ungo za kupiga penalty, na tulivyokuja kutazama chanzo kikubwa cha nyinyi kufika katika kiwango cha kupoteza mechi ni kwamba mchezaji wenu mmoja ni kama alileta utani katika uwanja, alileta masiara wakati wa kupiga penalty. Lile mlilichukulia vipi? Ni kwamba mkoona kulikuwa kuna makusudi yote aliyokuwa nayo, au ni kwa sababu alitaka kufanya mambo ya tofauti ila alikuwa hayafahamu yale anayotaka kuyafanya, kwamba huenda akamuingiza katika harusi?
Hamna, hajafanya makusudi, ule ndo upigaji wake wa penalty. Sema kipindi kile nahisi kwenye mikwaju ya penalty huwa wanapangaga watu watano watano, na katika watu watano wale wanaopangwa mbele nahisi ndo ambao wana uzoefu wa kupiga penalty. Lakini imagine kwenye watu wale watano kuna watu wawili ambao walishindwa, huku tukiliongelea wana uzoefu. Kwa hiyo wale umoja umoja huwa ni bahati nasibu, anaweza akaingize kama gisi aweze akaingize. Na kwa mchezaji yule ule ni upigaji wake wa penalty pale, hakukuwa labda ni makusudi au kuna jambo lingine, amna.
Kuna tetesi kwamba kamati baada ya kuweza kubadilishwa ni kwamba mlipoteza baadhi ya management. Hiyo imekaaje hapo?
Amna. Sisi hatujapoteza management kwa ajili management huwa ipoteagi, maana management huwa ni ya timu, na Endapo mtu akiwa ameacha umanagement wa timu kisa fulani ametoka, ina maana kwamba alikuwa management wa yule aliyetoka. Sijui unanielewa?
Hapo tunakupata, naamini hata pia watazamaji wanakuelewa. Na jambo lingine ni kwamba vipi sasa kuhusu usajili? Maana tunaona timu nyingi zinafanya usajili, ila Young Boys kwa upande wenu kidogo naona kama mpo taratibu sana katika kuongeza nguvu kazi upande wa washambuliaji, kipa pamoja na engo zingine za uwanja ule wa wachezaji wenu. Hasa kwenu ni kama upande wa usajili kidogo bado naonekana mpo taratibu, afu mkichukua wachezaji ni kama mnachukua wachezaji wa bei ndogo, so wale ambao wana bei kali wa kuweza kuongeza nguvu kwa uharaka.
Nahisi hilo unaloliongea ni mashabiki wanaongea au ni wewe mtangazaji unaongea hilo, lakini katika usajili si tunasajili, maana naweza nikaongee kwamba kadiri na gisi tulivyoingia kwenye timu kama kamati mpya, tulikuta wachezaji 13 tu kwenye timu, ambalo alitakiwi timu kama timu inaitwa timu haitakiwi kuwa na wachezaji 13 tu. Yaani wakiingia wale 11 tulikuwa tunajikuta wachezaji wawili ndo wapo nje. Sasa tulivyoingia sasa hivi tunahesabu wachezaji angalau 25. Imagine wangapi ambao tumewasajili hapo.
Katika hilo swala la kusajili ni kwamba mnasajili wachezaji kutoka daraja la pili, so kuwachukua wachezaji katika zile timu zingine kubwa. Hapo ndo kunakuja swala, kwa nini mchukue wale wanaotoka kwenye daraja la pili, msiwatafute wale ambao tayari wana viwango vya juu kwa ajili ya kuweka nguvu kwa uharaka, alafu mnawaleta wale ambao tena wanatafuta nguvu kupitia wachezaji watakaowakuta huku katika timu?
Ya Young Boys ni chuo. Young Boys ni chuo. Young Boys ni shule, labda niongee hilo. Na shule huwa alichukuagi wale ambao washamaliza degree ili warudishe tena pale. Amna, unatakiwa uchukue wale madogo ambao ndo bado wanachipuka ili waje wafikie level ya wale ambao wako washapata degree. Kwa hiyo na mpira wa sasa hivi au soka ya sasa hivi ipo kwenye vitoto ambavyo bado vinakuwa kuwa, labda niseme hivi.
Sasa tutegemee nini katika ligi mpya inayokuja?
Nahisi labda niseme mashabiki wategemee mambo makubwa, maana tunaweza tukasue kabisa ligi ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu lazima tutafika kwenye level kubwa ambayo hata mashabiki wataifurahia. Wategemee hilo mashabiki.
Alafu kuna jambo lingine nimelikumbuka ni kuhusu mahasimu wenu R1 Sport, ambapo katika mechi mlizopigana naye hapa katika msimu huu ni kwamba mlikutana akawa amewafumua. Sasa ilikuwaje kwenu mkawa mmeshindwa? Sisi tulivyojaribu kufuatilia tukasikia kwamba aliyekuwa akiwasimamia kama mganga katika kufunga mechi zenu aliweza kuhama au aliweza kuwahasi na kuhamia upande wa pili, ndio maana mliweza kufungwa mechi ile, kwa sababu yeye alikuwa anawafahamu vizuri, akijua mchezaji fulani yuko hivi yuko hivi. Ndio hiyo inaweza ikawa ni kweli ni chanzo, au mlifungwa tu kwa sababu ni matokeo, aliamua kubadilisha mchezo kwa awamu hii?
Mimi kama mwenyekiti labda nikuambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Yeah.
Timu ya Young Boys nilisema awali kwamba ni chuo, shule. Na shule kama shule hapa tunaandaa wachezaji. Hatujaandaa wachezaji hawa, tupo hapa kuandaa wachezaji kisa tutafute waganga au nini, hamna. Kwa uganga kama gisi unavyoongea na kama gisi watu wanafikiria, sijui aliyekuwa mganga wetu ndo akawa ametugeuka, vitu kama hivyo hamna. Maana Young Boys haina mganga, labda niseme hiyo. Young Boys ni chuo kinachoandaa wachezaji na huwa tuwaandai kwa mitishamba, hamna. Tunawaandaa kwa akili ile ambayo kocha yuko nao au mwalimu ndo anawapa, alafu akishawapa wanaenda kucheza uwanjani. Na nilisema awali kwamba tulifika nao kwenye mikwaju ya penalty.
Na kadiri gisi tulivyofika kwenye mikwaju ya penalty, nikasema kwenye mikwaju ya penalty huwa hakunaga ufundi wowote mle, yaani huwa ni bahati nasibu kwa yule atakayefaulu basi. Labda nitoe mfano wa jana tu hapa tumeona mechi ya Egypt na Cameroon. Kadiri na gisi Cameroon ilikuwepo hapo, kila mtu alikuwa amewapa nani 90% kwamba watachukua kombe, lakini kwenye mikwaju ya penalty Egypt ikawa imewatoa.
Asilimia.
Kwa hiyo si kwamba mganga alitugeuka, hamna, maana Young Boys hana mganga.
Basi nikushukuru kwa sababu nimepata fursa ya kuweza kupiga nayo story na naamini mashabiki wameweza kusikiliza, hasa mashabiki wa Young Boys pamoja na wale mashabiki wa timu zingine ambazo ni pinzani kwenu na wale pia ambao wanajaribu kuwafuatilia popote pale tulipo duniani. Basi hii ni United TV, endelea kubaki nasi kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Nikuage kwa sasa, nimeshukuru kwa muda wako kiongozi, na kila laheri katika ligi mpya inayokuja.
Asante sana, asante.